Baadaye. Amen. Sema kijana na utumishi. Mchungaji John alisema tuwe tunatoa sauti zetu. Sema kijana na utumishi.
Kijana na utumishi.
Namshukuru Mungu kwa mama askofu ambaye jana alituwekea msingi dhabiti. Namshukuru Mungu kwa mchungaji John ambaye jana alituletea swala la maombi. Alizungumza mambo ya msingi kwamba mwili huu lazima tuitishe. Na huwezi kaitisha mwili, huwezi kaweka chini mwili bila maombi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mwili huu ina mambo mengi sana, haswa kwa sisi vijana. Wanasema kwamba mwili unachemka. Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweka mwili huu iweze kukusikiliza na sio wewe kusikiliza mwili.
Amina.
Na hilo ni kuwa mwana maombi kwa kijana anayetumika. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Kwa watu wa Bunju niliwahi zungumza nanyi kwenye semina ya vijana kuhusu kijana na utumishi. Kwa hivyo mtakuwa mnafaidi mara mbili. Amen.
Amen.
Kijana na utumishi. Naomba kama mwalimu nianzie kama vile huwa nafundisha darasani. Kijana ni nani? Kijana ni nani? Maana tunazungumzia kijana na utumishi. Swali langu la kwanza, kijana ni nani? Na nitakuwa nafundisha katika kuuliza maswali na napata majibu. Mwisho wa siku tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu kama nusu saa. Kijana ni nani? Nani anaweza kaniambia? Tuchangamke, ndiyo mtumishi.
Kijana ni mimi.
Kwa hivyo tukitafuta kijana humu ndani ni wewe peke yako ndio tunakukuta. Wote waliopo huko. Okay, amesema kijana ni yeye, mwingine ndiyo mtumishi.
Kwa maana kijana ni mtu yule.
Amen. Amesema kijana ni mtu mwenye nguvu. Tuna jibu lingine tofauti? Naomba nikubaliane na yeye kwamba kijana ni mtu yeyote ambaye ana nguvu ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen. Kijana ni mtu yeyote ambaye ana nguvu ya kumtumikia Mungu. Huyo ni kijana. Mama Askofu alisema jana na yeye ni kijana kwa sababu ana nguvu ya kumtumikia Mungu. Swala la kijana tunaigawa sasa katika vitengo tofauti ama makundi. Kijana ni mtu yote ambaye ana nguvu ya kutumikia Mungu, lakini sasa tuna makundi ya vijana. Tuna vijana ambao wana umri ambao wanaitwa below teenagers, wale ambao wapo na chini miaka ya 12 kurudi chini. Hao ni below teenagers, hawana teenage. Amen. Hawa ni wanafunzi ambao wengi wao wapo kuanzia darasa la 4 kurudi chini. Halafu tuna vijana ambao ni teenagers. Teenagers ni vijana ambao wapo kati ya miaka 13 hadi miaka 19. Inaitwa teen, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Amen. Hao ni teenagers. Hilo ni kundi lingine la vijana. Alafu sasa tuna vijana ambao wanaanzia miaka 20. Hawa tunawahesabu kuwa watu wazima. Amen. Wanaweza kuwa watu wazima kwa maana kwamba wameshaingia hata kwenye ndoa na wengine hawajaingia kwenye ndoa. Wale ni kuanzia miaka 20 kuendelea mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu sasa kuna vijana kama sisi ambao sisi ni vijana kwa kuwa tuna nguvu ya kumtumikia Mungu, lakini sisi ni watu ambao tuna ndoa zetu na tuna watoto ambao pia ni watu wazima. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa mfano mama ana watoto wake ambao ni watu wazima. Wengine labda hapo kwenye ndoa. Mimi hapa niliosimama mbele yenu nina mtoto ambaye ana miaka 18 sasa hivi. Ina maana kwamba ni mtoto mtu mzima. Amen. Lakini bado najiita kijana kutokana na kwamba nina nguvu ya kumtumikia Mungu. Sasa hao ni vijana. Amen. Pia kuna vijana kama mtumishi Askofu Mchalo, vijana wetu hao. Amen. Wana nguvu ya kumtumikia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hivyo sisi wote ni vijana. Kwa hivyo ujumbe huu ya leo ni ujumbe ya kila mmoja ambayo yupo mahali hapa. Na ni ujumbe kwa kanisa nzima, kwa kuwa kanisa yote ni vijana. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Basi tu baada ya kuangalia vijana, tuangalie utumishi ni nini. Maana tunazungumzia vijana na utumishi. Utumishi ni nini? Ama mtumishi ni nini? Ni nani? Kila mmoja aliyeitwa kumtumikia Mungu ama kila mmoja aliyeitwa na Mungu ni mtumishi. Kwa ufupi, kila mmoja aliyeokoka, uliyempokea Yesu kwa mwokozi wa maisha wako, wewe ni mtumishi. Haleluya. Umemkiri Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, wewe ni nani? Ni mtumishi. Watu wengi wana dhana tofauti ama imani tofauti kwamba mtumishi ni yule ambaye anasimama madhabahuni kuhubiri. Watu wengi wanaamini kwamba watumishi ni wachungaji. Wachungaji ni watumishi katika department ya uchungaji ama katika wito wa uchungaji. Is somebody listening to me?
Yes.
Kila aliyeokoka ni mtumishi. Kila aliye na mwito ni mtumishi. Ukiingia serikalini, mwalimu wa serikali ni mtumishi wa umma. Amen. Mwanajeshi ni mtumishi wa umma. Mahasibu wa serikali ni watumishi. Waaguzi wale pamoja na madaktari ni watumishi. Yaani wote ambao wameitwa kutumikia serikali ama kufanya kazi ndani ya serikali ni watumishi, lakini wapo katika vitengo tofauti tofauti. Sawa sawa na kanisa la Bwana. Kila mmoja aliyeokoka na kuingia kanisani, yeye ni mtumishi. Sasa inategemea anatumika katika kitengo kipi. Vijana tunaelewana? Vijana tunaelewana? Anatumika, mimi natumika kama mchungaji. Binti yangu Lois yeye ni mwimbaji. Hiyo yeye ni mtumishi, lakini katika department ya uimbaji. Kuna mwingine rafiki yangu huyu hapa ni mwimbaji, ni mpambaji, anapamba vizuri sana. Anaposimama hapa na kupamba hapa ni mtumishi katika kupamba kanisa.
Amen.
Ila Bwana tukuze sana. Kuna mtu ambaye ametufanya asubuhi tunaongea tukiwa na nguvu, maana tumbo ni ya chakula na chakula ni cha tumbo. Huyo ni mtumishi katika department hiyo ya chakula, ni mtumishi, na hiyo nafasi yake imeheshimika. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tukienda msalani kule, usafi umefanyika. Kuna mtu aliyefanya usafi ambayo hata labda hapa tumjui ni nani. Huyo ni mtumishi muhimu kama niliyosimama hapa madhabahuni. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hivyo nazungumzia kijana na utumishi. Yaani ina maana kwamba nazungumzia kila mtu aliyeokoka na kila mtu aliyeitwa katika utumishi. Wewe ni mtumishi, mwambie jirani wewe ni mtumishi. Mwambie mimi ni mtumishi. Unaye kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Bwana. Hata kama ni kusimama pale na kukaribisha wageni, wewe ni mtumishi muhimu sana.
Amen.
Hallelujah. Wewe ni mtumishi muhimu sana, provided una kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Bwana.
Amina.
Na Mungu alipotuumba alihakikisha ameweka utumishi ndani ya kila mtu. When God created us, Mungu alipotuumba alifanya kitu kimoja. He breathed the breath of life. Alikupatia pumzi ya uzima.
Amen.
Ile pumzi Mungu alipokuumba ulikuwa kama kinyago fulani. Ulikuwa mtu ambaye huwezi ukamove, huwezi ukatembea. Ulikuwa mtu ambaye upo kama sanamu. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Kama sanamu vile. Basi Mungu akakuachia pumzi yake. Mungu akafanya nini? Akakuachia pumzi yake. Ile pumzi aliyokupa Mungu, aliweka utumishi ndani yako. Ni wewe kupitia Roho Mtakatifu utambue umewekwa kutumika katika sehemu gani.
Yes.
Ile pumzi uliyopewa na Mungu, hiyo pumzi aliyokupa imekupa nafasi ya utumishi. Ni wewe kugundua unatumika katika department gani. Haleluya. Ni wewe kuweza kugundua. Kwa hivyo hakuna yeyote.
Yule ambaye aliumbwa na kupewa nafasi ya utumishi. Ni wewe hujajulikana, ni wewe hujajifahamu. Mimi ni mtumishi ninayetumika katika idara gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipotuumba akatuweka katika bustani la Edeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 hadi 16. Aliyepata aweze kusoma. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 16.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8.
Yes.
Bwana Mungu akampa bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi. Tarudia mstari wa 8.
Yeah.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katikati ya Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndilo unaozunguka nchi. Hakuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. 13. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndilo unalozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Edeni,
Sikia hiyo anachokienda kisoma sasa, akamweka katikati ya Edeni. Sikiliza vizuri, endelea mtumishi.
ailime na kuitunza.
Asema ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana.
Amen. Achia tu hapo mtumishi. Jina la Bwana litukuzwe. Tumepewa maelezo ya bustani la Edeni. Katika maelezo yale, kila mmoja wetu tumegundua kwamba bustani la Edeni ilikuwa ni bustani ambayo hakuna kitu kilichokosekana mahali pale. Ilikuwa ni bustani ya uzuri. Edeni ni beauty, uzuri, starehe. Swali linakuja hivi, Mungu ametuita kutumika katika mazingira yapi? Amen. Maana Mungu amemweka katika bustani ambaye hakuna dhahabu iliyo nzuri kama dhahabu ya lile bustani. Kuna matunda ambaye hakuna matunda yashayoonekana duniani. Lakini bado Mungu akamwambia uilime na uitunze. Kwa maneno mengine, utumike, unitumikie katika bustani huu. Taratibu tutaelewana. Kwa maana kwamba Mungu hakumweka Adamu au binadamu ama kijana kukaa kizembe. Amempa kila kitu, lakini ameweka utumishi ndani yake.
Amen. Yes.
Amempa kila kitu, lakini alikuwa na jukumu ya kuhakikisha kila alichopewa analitunza na kuliweka sawa na kuleta ongezeko. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Kitu. Kwa maana kwamba mahali ambao Mungu amekuita ndani ya wokovu, una wajibu kama kijana kuendelea kuitunza na kuilima.
Amen. Amen.
Hallelujah. Amekuita, amekupa kila kitu. Now let's go back to Eden. Eden maana yake ni nzuri. Mungu amekuita kutumika katika uzuri. Sisi tuliokoka, wokovu wetu sio wa kuhurumiwa. Wokovu wetu sio wa kuhurumiwa. Mlokole sio mtu aliyekosa cha kufanya.
Amina.
Hatumtumikii Mungu kwa sababu hatuna vitu vya kufanya. Tunamtumikia Mungu kwa sababu tumeitwa kumtumikia na ni sehemu ya uhai wetu kumtumikia. Bwana tukuzwe.
Amen.
Bwana tukuzwe. Watu wengi wanafikiria kwamba wokovu ni ya wale watu ambao wamekosa cha kufanya. Wewe kama umekosa cha kufanya, hata sisi wenyewe hatukuhitaji.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
We don't need leftovers in salvation. Hatuhitaji makombo kwenye salvation, kwenye wokovu.
Amen. Amen.
Tunahitaji watu ambao wana hazina. Tunahitaji watu ambao wana vitu. Jina Bwana litukuzwe sana. Hiyo sauti ya Lois peke yake inaweza kumfanya ishi maisha ya kifalme. Ana hazina ambayo ipo ndani yake.
Amina.
Anapomtumikia Mungu anaweza kaamua imbe nyimbo za dunia, ile akina Chuchu sijui Chusu sijui Chuchu. Anaitwa nani yule kibinadamu kale? Mnajifanya hamjui. Juju. Zuchu huyo. Sauti ya binti yangu hapa anaweza kuimba nawe star kuliko hiyo Chuchu. Hawe star ya Tanzania na dunia na apate hela ya kutosha. Lakini pamoja na hazina alionayo ameamua kumtumikia Mungu. Tunahitaji watu wenye vifaa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ukiona mtumishi hapa ni mpambaji mzuri, anaweza kuenda kupamba ukumbi zenye madisko na nini na hela zinazama zinaingia, lakini ameamua amtumikie Mungu na kipaji alichonacho. Hatuhitaji watu ambao hamna kitu cha kufanya. Mungu amekuweka pale na ameweka kitu ndani yako. Ukiwa kijana umekaa hapo na ujui una nini ya kumtumikia Mungu, you are misplaced. Yaani upo sehemu ambayo sio sahihi. Kwanza leo hii gundua una nini ndani yako. Kama huna kitu, Bwana we, hii kongamano isiishi, bado wewe ni kopo. Haleluya. Una hazina ndani yako. Una hazina ya kumtumikia Mungu. Lakini sasa utumishi wetu tumeitwa kumtumikia Mungu katika starehe, katika furaha, katika uzuri, sio kuhurumiwa.
Amina.
Amen. Tunapomtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu katika uzuri. Yaani tuna enjoy.
Amen.
Wengine alisema nipo single na enjoy, nipo na Yesu na enjoy. Jamani tukuze sana. Ukiwa ndani ya Yesu una enjoy. Yaani unafurahi. Amen. Waliimba wimbo moja hapa, kuringa. Natamani kuringa. Yaani ukiwa ndani ya Yesu unaringa tu. Unaweza tembea kama Miss, maana una nani? Una Yesu. Haleluya. Unatembea kama Miss na Yesu. Kijana unaweza ukadunda. Ha? Wasikuchanganye, una Yesu ndani yako. Huyo ndio kijana. Kijana wa Yesu na kile ambacho watu wa dunia hawana. Haleluya. Ukiona wachungaji hapa, mchungaji John, ukiona ile mwili imekaa ina six pack nzuri. Akipita unaona vijana Wasichana ambao lakini ana Yesu ndani yake. Amen. Sasa tuliokoka tutembee kama kifaranga kimenyeshewa. Hapana. Tunatembea tumejiamini. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kijana wa Yesu lazima awe kijana ambaye ana kitu.
Amen.
Watu wa dunia waze kujifunza kutoka kwetu na sisi sio kujifunza kutoka kwao. Bwana tukuzwe. Kama kijana, wale watu wa dunia waone kitu wakitamani ndani yako, sio wewe kuona kitu ukitamani ndani yao. Jina la Bwana tukuzwe sana. Kumtumikia Yesu ina uzuri. Unamtumikia Mungu unafurahi. Ukiwa na Yesu hapa ndio kuna raha zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yaani nikiwa na Yesu, kama ni kucheza, unacheza, unaloa jasho ndani ya Yesu. Na utatoka hapa bado ukiwa salama. Wacha ile kucheza kwenye klabu, asubuhi hujui ulilala wapi. Unaulizwa jina lako unasema hujui jina lako. Kijana ndani ya Yesu, mtumikie Yesu katika uzuri. Amen. Yaani furahia, jivunie wokovu ulionao. Vijana wengi kujitambulisha kwamba wameokoka ni ngumu kwao, kwa sababu ni kama wanaficha ficha ile wokovu wao, wanaficha ficha ile wokovu wao. Hawana ujasiri. Asante mamangu. Hawana ujasiri. Wokovu tulio nayo ni wokovu ambao tunaweza tukaweka wazi kwenye daladala. Unakaa na kijana kwenye daladala, unamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Marahaba. Hapo. Akiwa na vijana wenzake kwa sababu anaionea aibu. Mwimbaji kaimba akasema, sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Yaani popote upo ijulikane wewe umeokoka. Amen. Badala ya kuperuzi. Mimi siku moja Kariakoo pale nimeenda kununua vitu. Sasa nimekaa mahali nasubiri nipakiwe vitu. Akaja jamaa zangu moja yenye vile nini vi. Sasa akaja akasimama akakaa pembeni mwangu hivi, kimsomali msomali fulani. Kaanza kuvuta sigara. Tumekaa tu sehemu moja tu. Kaanza kuvuta sigara, tena vuta bila aibu. Akanikera. Baba mtu mzima kabisa, hata babangu hapa afadhali. Mtu mzima kabisa. Anavuta na mimi nimekaa naye hapa. Ya pili nikamwangalia. Ya tatu heshima ikaisha. Nikamwambia, wewe mzee, uone nimekaa hapa alafu unavuta sigara unanipulizia. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia sio kila mmoja ni mvuta sigara. Na tukikaa hapa sio kila mmoja na enjoy kuvuta sigara, hizo harufu. Wengine tunakera na hizo harufu. Akaniambia nina uhuru wangu wa kufanya ninachokitaka. Nikamwambia na mimi na uhuru wangu wa kutosikia harufu ya sigara. Jina la Bwana litukuzwe. Akaniambia kama inakukera wewe hama. Nikamwambia umenikuta na sihami, wewe ndio umenifuata. Nikamwambia wewe ndio umenifuata sihami, na kama ukiendelea kuvuta nakuja kuzima hiyo sigara na hutanifanya chochote. Alafu na nimependeza muda huo. Nilikuwa mbele ya duka nimeshanunua bidhaa za milioni kadhaa. Nikamwambia mzee, naomba uache kuvuta sigara. Akawa mbishi, kumbe ana undugu na wenye duka pale, Wasomali wale. Nikanyanyuka nikaingia duka, nikamwambia mwenye duka, naomba kitu kimoja. Mwambieni huyu mtu atoke hapa au niachane na bidhaa zote ambazo nimenunua. Nitafute mahali pa kununua. Bahati nzuri sikuwa nimelipa hela. Akaitwa ndani ya duka, kaongea lugha ambayo wao wenyewe wanajua, lakini mimi na mimi nikaongea lugha ambayo nimejua. Nikamwambia isethi manua chini.
La Bwana tukuzwe. Yeye ana ujasiri ya kuvuta sigara bila kuogopa, anatangaza yeye ya kwake, na mimi natangaza Yesu ndio wa kwangu. In fact aliniuliza, wewe utakuwa ni mlokole, ndio maana unaongea hivyo. Nikawa sio mlokole tu, nimeokoka na mimi ni mchungaji. Nimemtangazia mahali pale. Jina la Bwana litukuzwe. Simama, yani jivunie wokovu ulionayo. Jivunie nini? Wokovu ulionayo. Yaani jivunie kwamba umeokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Zile mapozi mnazochukua mkipiga selfie hivi. Saa zingine chukua na Biblia piga selfie. Alafu post kwenye status. Ile ya kupiga weka hivi, weka na Biblia. Jivunie wokovu ulionayo. Watu wakujua umeokoka. Wakuheshimu umeokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Wakisha kuheshimu, mchungaji aliweka wazi kuna kutongoza kutongoza za kipuzi. Hii haitatokea kwako. Wewe unapostigi na Biblia yako hivi, kuanzia saa ngapi utakuwa kuku? Unajua maana ya kuwa kuku? Ukipita vijana barabara, usijui vijana kuku wewe.
Amina.
Hakuna cha kuwa kuku. Mtu anakuja kwako, mtu wa heshima anatangulia kwa mchungaji wako. Yaani hata ujasiri wa kukaribia hana. Anapiga mahesabu, nitamkaribia karibiaje? Anasema acha nianze kwa wazazi wake. Lakini wewe kwa sababu hujulikani, hakuna mtu anayekuelewa kama unaenda mbele ama unaenda nyuma. Yaani kila unajua ni aibu kijana umeokoka, alafu barabarani pale kila kijana ambao hana chochote anakuita, naomba namba yako.
Hayo natoa.
Mtu mwenyewe amevaa katambuga. Siku moja nipo na binti yangu Stacy, rafiki yake Lois. Nimeenda mahali nikamwacha afanye shughuli zake sokoni. Sasa naenda pale kununua vitu, nimempa uhuru wake kama binti. Mimi nimepark mahali namsubiri. Sasa alipoenda pale, yule kijana ambaye ana pepo ndani yake akaanza kumsumbua. Ana yeye ameenda kununua, yule kijana akaona, sijui ameona nini ndani ya binti yangu. Yeye akaanza tu, nipatie, nipatie. Akamwambia bei ya juu kuliko bei ya kawaida. Sasa akaanza tu, nipatie namba yako alafu nikupunguzie bei. Sasa binti yake akaniuliza, na akamuuliza namba yangu na bidhaa unayouza na kupunguzia bei ina uhusiano gani? Ati hapana, wewe nipatie tu namba yako. Alafu sasa yule binti yake akampatia namba yake, akamshika mkono wake. Alichokifanya mwanangu, kifanya kitu kimoja, akachukua tu simu yake. Daddy, kuna jamaa ananisumbua hapa, hebu njoo. Akafikiria ni utani. Nikatoka mahali ambao nilikuwa nimepaki gari, nikaenda nikakuta kijana, nikasema, bro, hebu sema unatakaje? Mimi niambie hizo vitu, mimi ndio babake. Niambie unatakaje? Ah baba, samahani, samahani, nilikuwa namwambia tu samahani. Nikamwambia wewe, siku nyingine usifikirie wasichana wote wanaopita hapa ni wasichana ambao wanataka ya kutolea.
Amen.
Wengine wana wazazi wao, wana nidhamu. Haleluya. Heshimika kwa kumjua Yesu uliye naye. Amen. Ukishajitambua Yesu ni nani ndani yako, yani utakuwa huru, utatembea kihuru kijana. Wewe tambulika, ujulikane kwamba umeokoka. Jivunie Yesu uliye naye. Usifiche fiche wokovu. Kwenye Instagram onekana ukimtumikia Mungu. Si unasubiri mpaka siku ambayo umeenda beach ambayo umelipiwa tena ndio unapost. Post saa zingine umewekelewa mkono kanisani unaombewa. Post hiyo, weka upako. Napokea upako. Watu waone napokea upako. Saa zingine mama mchungaji, mama askofu anakuombea amekuwekelea mkono. Post hiyo, sema hapa mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu wanatoka.
Tukuzwe. Ukiwa umeokoka na unajulikana umeokoka na watu wanakutambua umeokoka, hata ukipita wale vijana wa kuenda hivi alafu ukipita wanafanya hivi, hawatafanya hivi, wataendelea na safari zao, maana una kitu cha kipekee. Akijaribu kugeuka anasikia kuna kitu kinamchoma macho. Wewe hata hujulikani. Mchungaji hapa alisema bodaboda nakupa lift. Atoke nani anakupa lift. Mwisho wa siku utalipa. Na utalipa na fidia. Kulipa kwake utaloa jasho zaidi ya hii nimeloa. Wewe cheza tu. Kula sinakula kwa raha na stiki. Siku ya kulipa utaita mama mchungaji, utaita mama yangu wewe. Siku hiyo useme mchungaji mama yangu wewe. Sitarudia. Yaani koma na ukome. Mtumikie Mungu kwa uzuri ujulikane. Maana Mungu ametuweka ndani ya bustani. Ndani hii ndio bustani yetu ya Edeni. Na tujulikane kwa uzuri kama vijana. Amen. Amen. Sifa zako zijulikane. Kuna mtumishi wa Mungu hapa atakuja kuhudumu hapa, mchungaji Yohana wa Celebration Church. Mnamfahamu? Yule kijana ni kijana hajaoa, ni single. Lakini ni mhadhiri chuo kikuu. Yaani ana kitu ndani yake, ana hazina. Lakini ukimwona hapa mbele anaruka mpaka yani anamchezea Mungu kwa nguvu zake zote. Mpaka analoa jasho zaidi nilivyoloa. Lakini ni mhadhiri ambaye anasimama mbele ya watu wazima hata zaidi yangu anawafundisha darasani. Mhadhiri chuo kikuu. Anapata mishahara yake ya maana, milioni za hela. Lakini kwa Mungu ana hazina na ameweka Mungu yake mbele. Haleluya. Haleluya. Unafikiri ataoa msichana wa nitumie na ya kutolea yule? Wewe subiri tu utumiwe na ya kutolea. Huko nitakuja baadaye. Hao wakutumiwa na kutolea. Watakutumia ya kutolea na watatoa na roho yako. Haleluya. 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 Lazima ujulikane, Yesu wako akutambulishe. Amen. Ninafanya kazi katika mazingira ambayo ina watu wengi, wengine wameokoka na wengine hawajaokoka. Wana maneno ya kiutani utani, lakini mahali ambayo nimefika, yani ile mdomo wanaweka zip, zile utani hawawezi akatamka nikiwa pale, maana wanajua kabisa yule ni mchungaji. Ila Bwana tukuzwe. Ila Bwana tukuzwe. Na hakuna kitu kumtumikia Mungu alafu Mungu anakupandisha. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Unajivunia. Amen. Unajivunia Mungu. Wokovu wako itambulike. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa wale walio Mungu anakutambulisha, kwa wale waliokuja kwenye akina Lois, waliokuja kwenye anniversary ya kanisa yetu. Wengi ya wageni nilioalika pale, nadhani bro pia alikuwepo. Wengi ya wageni ambao nilioalika pale walikuwa ni watu ambao nimefahamiana nao kupitia kazi ninayofanya. Kazi ninayofanya, lakini nimejitambulisha kama mchungaji. Amen. Nimejitambulisha kama mchungaji. Yaani najulikana mimi namtumikia Mungu pamoja na kazi ya mikono yangu. Okay. Niende kwa hatua ya tatu. Unawekaje moyo wako katika utumishi? Saa zingine unatamani basi ufurahie na ujivunie na utambulike wewe ni mtumishi. Unahamishaje moyo wako mpaka ifikie kwa mtumishi? Bwana tukuzwe. Unahamishaje moyo wako mpaka ihamie katika utumishi? Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Nani ameshafika pale?
Mathayo sura 6 mstari wa 10 21. Aliyefika asome.
Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo ninirudia kusoma,
Ndipo itakapokuwapo na moyo wako.
Ndipo itakapokuwapo na moyo wako. Swali letu, je, unahamaje ama unawekaje moyo wako kwenye utumishi? Jibu limepatikana wazi. Nifanya nini? Hazina yako. Nakuja hapa, hapa ndio vijana wengi sasa, wengine wataanza kuniogopa. Ukitaka kuwa mtumishi ambao tumejua moyo wako upo katika utumishi, mimi siangalie unavyoruka kanisani, mimi siangalii sauti yako unavyotoa kanisani, mimi siangalii ibada yako unavyowahi ibadani. Kitu cha kwanza ninachokiangalia, kile ambacho Yesu alikiangalia wakati wa kutoa sadaka. Yesu akasema pale pale, wachungaji, wakati wa kutoa sadaka tusimame mbele ya chombo cha sadaka. Unaangalia mtu macho, alafu unaangalia anatoa nini. Unaangalia macho, unaangalia anatoa nini. Wapo unamuona moyo livyo. Yesu akaangalia, akasimama pale, akaona kila mtu alichokitoa. Hapa amina zinaanza kupungua taratibu. Vijana wanasema mchungaji ulikuwa unakuja vizuri, unaanza kuharibu sasa. Siharibu na kusaidia. Sitakuangalia hivyo, sitakuangalia unavyochakarika kanisani. Nitaangalia mfuko wako unavyochakarika kanisani.
Amen.
Haleluya. Nitaangalia mfuko wako, maana mahali ambao umeweka hazina yako, hapo ndipo moyo wako ulipo. Mahali ambapo umeweka nguvu zako, hapo ndipo moyo wako ulipo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ukinunua ndala rapa zizi za kwenda msala za kwenda bafuni zinauzwa 2000 3000, si ndio? Alafu umenunua viatu smart ambayo inauzwa labda 70,000 ambayo ni ya kutokelezea. Kati ya hizo viatu gani unatunza sana? Rapa hizi ndala ama kile kiatu cha kuzitokelezea? Ile 70,000. Kwa sababu gani? Imekugharimu, imechukua hazina yako. Lakini zile ndala hata kwenye tope paka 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 haina maana kwako, kwa sababu haujaweka hazina ya maana kwako. Amen. Uliza hawa vijana wa kiume, akijichanganya, nimetumia neno akijichanganya, awe na Fatuma na Hadija, akimtumia Hadija Bukujero na mtumie Fatuma Msimbazi, na kwambia Fatuma atakoma. Vipi, uko wapi? Umeshakula? Sijui nini. Yaani simu zitakuwa zinaita kwa Fatuma kila dakika. Maana pale ameweka 10,000. Hadija Bukujero hata sipofuatilia haina shida sana. Mahali ambapo ameweka hazina yake ndipo moyo wake ulipo. Haleluya. Mahali ambapo ameweka hazina yake. Na sio hivyo tu, hata wewe hapo na wewe hapo. Mimi nikituma Msimbazi kama tano, hizo ni ngapi? Shilingi ngapi? 50,000. Kumbe najua hizi vitu. Nimetuma Msimbazi kama tano, hizo ni 50,000. Alafu bro hapa anatuma Jangwani kama tatu. Unajua Jangwani? Wewe unajua tu Msimbazi, huyu anatumia kwa Msimbazi. Ka 5,000 ndio katuma. Simu gani ukiona network inakata mahali umekaa, unaenda kutafuta network nje.
Nadhani vijana wameshaelewa. Unajua kuna simu zikiita network inapotea mahali umekaa. Lazima uende utafute network nje. Simu gani ikiita akiwa church? Ngapi?
Nitumie message, nitumie message.
Na gani nasema hii ni dharura.
Tuma message, tuma message.
Si ni mimi 50,000. Hivyo ndivyo na Mungu pia, ukitoa kwa moyo wako wote, naye Mungu anakuangalia wewe uliyetoa kwa moyo wa dhati. Wewe uliyetoa 5,000, naye Mungu anakuja ki 5,000 tu. Haleluya. Mahali umeweka na hazina yako, kijana, utumishi wako lazima tutaitambua kwa utoaji wako. Katika kongamano kama hizi, kijana, umetoa nini? Hii mambo ya kusema mimi najitoa, acha Bwana, wewe sio Yesu. Ati mimi najitoa kumtumikia Mungu, anzia mfukoni mwako. Hapo ndio Mungu aliposema mahali umeweka hazina yako. Ukiweka hazina yako kanisani, akili zako zitakuwa kanisani. Ukiweka hazina yako hapa, akili zako zote zitakuwa hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na sasa hazina yako utawekaje kanisani kama kijana wewe ni mzembe? Hapa ndipo nataka niongee na vijana sasa. Vijana wengi wanafikiria kwamba tunahitaji tu uwepo wao. Acha nikwambie, hii ni changamoto kidogo, mnaweza msinielewe vizuri, lakini bado ni changamoto, ndio ukweli. Ukiwa mtoaji mzuri, unaweza usifike kanisani, lakini uwepo wako iwewe ipo kanisani. Hapo bado hujaelewa, nitawaelewesha tu vizuri. Ukiwa mtoaji mzuri, tunaweza tusikuone kwa kuwa majukumu yamekubana, lakini uwepo wako utaonekana kanisani. Wewe tunahitaji vyombo hizi. Hizi ni hela. Umekuja umeganda na sisi hapa mwezi mzima, maombi, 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 maombi. Unaita mbingu ifunguke, inaita mbingu ifunguke, lakini saa ya kutoa kuchangia vyombo huchangia hata 5,000. Mtu mwingine anafika kwenye maombi mara moja moja, anaenda na chakarika, wakati wa kutoa ametoa laki yake 2. Wewe unaye shida na mimi hapa asubuhi mpaka jioni, na yule aliyetoa 200,000. Yupi tuwese bado tuseme ukweli kabisa. Yupi akimwambia mchungaji nina dharura na kuomba mara moja, na mchungaji anawahi? Nakwambia nawahi kwa jamaa wa 200,000. Nataka niwe mkweli kwa sababu kuna vile ameweka moyo wake kumtumikia Mungu. Sio kwamba anatoa tu na hayupo, ametoa na bado anamtumikia Mungu. Wewe umeganda na mimi hapa, hata kile ambacho nilibaki nacho kidogo cha watoto wangu ndio tena tunabanana na wewe humo humo ndani kwa wali ya Bukunjero. Wewe vijana, tumtumikie Mungu kwa hazina yetu na kazi ya mikono yetu. Rafiki yangu alikuja kwangu, nikamtembeza kwangu, nikamwambia mimi ndio nafanya kazi, nimeajiriwa, lakini pamoja na ajira kuna miradi nimeweka pale. Nikamuonyesha. Kuna miradi yangu moja alikuja siku ile ile juzi imeniletea zaidi ya milioni 1 juzi tu. Ila bwana tukuzwe. Zaidi ya milioni 1 wiki iliyopita. Na ile sio miradi ambayo inahitaji hela nyingi. Nini? Capital ni nini?
Mtaji.
Mtaji ambao nilitumia kuianzisha ni chini ya 200,000.
75,000 ndio ilikuwa ni mtaji. Halafu na vitu vingine vya kununua hapa na pale chini ya 200,000. Ndani ya miezi mitatu zaidi ya milioni imeingia. Jina la Bwana litukuzwe. Kijana, halafu umekaa kanisani hufanyi chochote, hata bustani la michicha huna, hata vifaranga viwili huna. Kijana wa umri ya miaka 16 mpaka chupi unamwambia mama imechanika. Mnaangalia chini. Naendelea, sijamaliza. Unaambia mama kwenye kongamano kama hili, unajua ndio siri zinaonekana, zinafichika. Mnaenda mnalala sehemu moja, mnakaa sehemu moja, zile vitu mnafua pamoja vinaonekana. Mama, mimi naona aibu kwenda kongamano imechubuka huku, imechanika huku, mama nitaonekanaje? Pumbavu. Utaonekanaje wewe mtu mzima miaka 16 unashindwa hata kufuga kuku? Unamwambia mama kununulie chupi
Wanatakiwa wapewe kila kitu mpaka vocha.
mpaka vocha ununuliwe. Ha? Kijana kweli kabisa, mama kusomeshe hata kujiongeza tu. Usiniambie sisi tumepanga. Wewe kuna kilimo ambao unalima kwenye viroba. Hata kama wewe ni mpangaji, mmepanga, unalima kwenye viroba. Chinese michicha nini kwenye viroba, sukuma wiki, na inaleta hela. Kila kijana lazima awe na miradi. Saa ya sadaka ionekane. Unakuwa mjanja mpaka vidole vyako umeyafundisha, hata kwenye giza vidole vinajua kuhesabu, hiyo ni 500, hiyo ni nini. Yaani unaweka mfukoni lakini vidole vimefundishwa ujanja. Yaani noti zipo mfukoni lakini vidole vinajua. Hiyo nimeshika, hiyo ni jero, hiyo achana na hiyo, hiyo chukua. Hiyo ni 10,000. Wo, yo, yo, yo. Achia. Hiyo ingine ni 5,000. Thubutu. Ikitoka naona nafanya hivi. Ushaona kabisa ni 500 ile ya noti. Unakuja nayo kama vile mtakatifu fulani. Alafu unatudanganya kinafiki, unachukua na hii mkono mwingine unaongezea ile. Mungu anakuona.
Hakuna makofi hapo.
Jina la Bwana litukuzwe. Vijana, fanya kazi. Haleluya. Unashangaa kijana kama huyo hapa anacheza bao na mzee yeye anafurahia kucheza bao. Kumbe mzee anayecheza naye bao ni mtu ambaye ameshastaafu, ametengeneza maisha yake, kila mwisho wa mwezi yeye anapokeaga tu. Wewe uko pale badala ya kutengeneza maisha yako, kubali kuchafuka barabarani, kubali kuvaa nguo ambayo imechanika. Ukimkuta huyu alivyopendeza jana, hata akikwambia anaendesha bodaboda, unaamini? Saa ya kazi ni saa ya kazi. Amen. Hata ukivaa na kaptula yako baba, vaa. Hiyo ni muda wa kazi. Ukishapata hela, hamna hela ambayo umetuma ambayo italia. Hiyo inakuja ni ya bodaboda. Hiyo yakuja ni ya mfanyakazi benki. Hamna hela ni hela. Unafikia kuna hela ukienda dukani sasa, hata wewe unafanya kazi gani? Ah, basi wewe nitakuuzia. Hapana, hela ni hela. Ila Bwana tukuzwe.
Amen.
Haleluya. Haijalishi unafanya kazi gani, bora iwe ni kazi halali. Usijichanganye hapa vijana, kama mchungaji alisema tuchakarike tutafute hela. Lazima iwe ni kazi halali. Paulo amesema, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 18:1 mpaka 4.
Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho, akamwona Myahudi mmoja jina lake Nitarudia. Akamwona Myahudi mmoja jina yake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Prisca mkewe, kwa sababu ya
Priscilla.
Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikia kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Amen. Soma kitabu cha hicho hicho cha Matendo ya Mitume 20:32 hadi 35. Kuna kitu nataka tujifunze kuhusu kufanya kazi.
32.
20:32 hadi 35.
Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Yes.
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu
Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii
imetumika kwa mitaji
imetumika kwa mitaji yangu
na kwa wale waliokuwa pamoja nami.
na kwa wale waliokuwa pamoja nami. Amen. Paulo ni mtumishi wa Mungu, ana mahitaji ya kwake, amejifunza kufanya kazi na mikono yake kwa ajili ya mahitaji yake na pia kwa wale waliokuwa naye. Mnanipata vijana? Yaani yeye hakuwa tegemezi kwa watu. Wakati anahitaji kuvaa, anavaa nguo ambazo amezifanyia kazi na kununua na hela ambayo amepata kutokana na kazi ya mikono yake. Kama kuna zawadi amepewa, anapewa sio kwa sababu ana uhitaji, lakini ni wajibu ya watu kumpa zawadi zile. Amen. Nasema hivi, unapotoa sadaka ama matoleo yako hapa kanisani, unapomnunulia mchungaji John kiatu, haumnunulii kwa sababu umemwonea huruma hana kiatu. Ni kwa sababu ni wajibu wako, ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Maana ununue usiponunua, bado atavaa, atapendeza. Amen. Unapomnunulia mama kitenge, sio kwa sababu usiponunua hatapendeza. Hiyo ni wajibu wako na ni kwa ajili ya baraka zako, lakini ununue usiponunua atapendeza bado. Amen. Amen. Nilimwombaga Mungu kitu kimoja, ile ilikuwa ni maombi yangu, siwe ya kwako. Nilimwambia Mungu, Mungu, siku ambayo unaniruhusu kuwa na huduma yangu, niwe nimesimama kiasi kwamba familia yangu na mimi sitegemei sadaka. Yaani sadaka nitahubiri, watatoa na lazima, kwa sababu wasipotoa mimi ataniuliza kwa nini hukuwafundisha kutoa. Ni wajibu wangu kukufundisha kutoa, na ni baraka zako wewe ukitoa, na usipotoa wewe ndio ubarikiwi. Kwa hiyo ni wajibu wangu, ninahubiri kutoa kwa sababu ni wajibu wa kuhubiri na ni lazima nihubiri, lakini sio kwa sababu ninahitaji. Amen. Naweza kujikimu na familia yangu na pamoja na wale nilionao, tena niwe msaada kwao. Haleluya. Hiyo ni ombi ambalo nilimwomba Mungu.
Shirika saa zingine anaamua tutamkomoa mwezi huu.
Aha.
Atakoma.
Hatutoe.
Hatutoe, tutaona na tutalipaje nyumba. Tutaona watoto wake wataenda shule.
Aha.
Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu.
Haleluya.
Utoe usitoe.
Maisha yanaenda.
Wewe umeshaona nyumba ambayo anaishi mama askofu? Mimi mwenyewe nafanya kazi, nalipwa mshahara mwisho wa mwezi, lakini kama ni kupanga ile chumba siwezi nikalipia. Ni gharama ambayo itachukua mshahara wangu karibu yote. Yeye haendi kazini asubuhi kama mimi, lakini nyumba anayoishi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani Mungu anajaribu kufundisha watu, mtoe msitoe, mimi huyu ni mtumishi wangu, na kwa kuwa ni mwaminifu kwangu nitamhudumia. Haleluya. Haleluya. Na ni wajibu wako. Amen. Hakuna hata siku moja ambayo Mungu ataacha mfanyakazi wake, mjakazi wake kuhangaika. Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo kijana, fanya kazi ya mikono yako. Usitoe hapa excuse kwamba wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Hiyo sio excuse. Amen. Hiyo mambo ya kwamba mnataka kuja kwenye kongamano kama hili, mnaanza kuuliza mama askofu, sasa mama, nasikia mwito wa kwenda, shida nauli tu.
Ah.
Tena naambia kabisa, nasikia mwito. Hiyo sio mwito, hiyo sio mwito kabisa, achana nayo. Sio mwito.
Eh.
Unajua kuna watu mpaka anakuwa wajanja, wanaenda kabisa, nasikia Mungu ameniagiza kwako kwamba wewe utanibariki na nauli ya kwenda. Namwambia mwambie Mungu nimekataa.
Eh, kabisa.
Aje niambie mimi mwenyewe. Kijana, fanya kazi, uwe unasoma ama usome, tafuta kitu ambacho kinaweza kuingiza hela. Anza kujitegemea. Jina la Bwana litukuzwe. Anza kujitegemea. Anza kuwa baraka kwa wazazi wako hata kama bado unasoma. Ninazungumzia binti yangu nini, rafiki yake Lois Stacy. Wakati yupo likizo, anasoma kule Songea Girls, anamalizia form 6. Wakati amekuja likizo, binti anapambana na mapopcorns. Mnajua popcorns? Anapambana na mapopcorns, maana aende duka hii auzie, aende duka hii auzie, atafute mtaji. Inapofika saa ya kurudi shule, ana ya kwake kama 50,000 ama 100,000 ya kwake ambayo si ya kwangu nimempa. Anakuja nyumbani anasema, baba, naomba tu mtaji kidogo, 5,000 tu. Yaani 5,000 inanunua popcorns. Nusu kilo, anaanza na nusu kilo. Na mafuta kidogo tu. Anatengeneza, anaanza kuzunguka nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Nilimwahidi kwamba ukitoka shule nakuja nimekuwekea mtaji kidogo ya kuanza biashara yako ili apambane. Kuna vishawishi vingine nyie mnapata kwa sababu huna chochote mkononi. Kwa hivyo mtu akikununulia chips kuku unaona kama kitu cha ajabu sana. Ka chips kuku, kuku kenyewe kifaranga ya wiki 3. Inakutoa roho kabisa. Ni kwa sababu huna chochote mfukoni. Hiyo simu ambayo unatamani kuwa na smartphone ambayo mtu anakuchanganya kwa sababu amekununulia smartphone. Sijui Infinix 12, sijui Infinix what. Inakuchanganya seriously. Unaweza kujinunulia wewe mwenyewe. Amina, hivyo hivyo. Atakosaje kubarikiwa?
Atabarikiwa.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unachanganyikiwa kwa sababu huna. Hivi sasa hivi mtu akija hapa amevaa suti, nitashangaa sana mpaka nipo tu hivi. Kwa sababu amevaa suti. Sishangai kwa sababu suti zenyewe ninazo. Amen. Niliona juzi ile ni utani tu, sio kweli. Gari moja ya kuuza Blue Band inapita, alafu imechorwa mtoto mkubwa na Blue Band ana mkate anakula, yani inavutia kabisa. Sasa gari lile limepita kule Usangu. Mnajua Usangu? Wangapi wasasikia hilo neno? Tuseme hata Kigoma basi.
Kigoma, watu wa Kigoma msinihukumu. Sasa unakuta watoto wanaenda wale barabarani, naomba, naomba, alafu ni picha tu ipo kwenye gari. Inamtishia, inamchanganya kwa sababu kwao mkate na Blue Band huwa haionekani. Ni kitu cha ajabu. Lakini kwenye nyumba ambayo mkate na Blue Band inaonekana kila wakati, sio shida. Kwa mfano kama sasa hivi ninasafiri, nimepiga simu nyumbani nikamwambia, na napokuja jamani, naombeni vitu viwili tu. Ya kwanza, naomba chakula ambacho mnanipikia iwe ni mboga zile za kienyeji, hapo iwe ni dagaa, ndio vitu ambavyo navihitaji. Maana hizo minyama minyama nakula ndio maisha yangu. Unataka kunitishia na nyama, nyama ndio maisha yangu. Kuku hizo kama kawaida kwangu. Lakini sasa mtu anataka, yani inakuchanganya kwa sababu hutumii. Vitu ambavyo sivitumii ni hizo mboga za kienyeji ndio sizioni mimi. Kinakusumbua kwa sababu huoni, lakini unaweza kula chips kuku unavyohitaji ukifanya kazi na mkono wako. Vijana, fanyeni kazi. Tafuta kamtaji. Amen. Msiwe watu ambao inapofikia kongamano kama hili mnaanza kusumbua wazazi wenu. Naomba nauli. Hapana, it is shameful for us youths. Kijana na utumishi. La mwisho kwenye utumishi, najaribu kuunganisha kwa sababu ya muda na sitaweza kuchukua nafasi yote. Jambo la mwisho kwenye utumishi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Aliyefika pale asome Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Warumi 12, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Miili yenu itoeni kama dhabihu takatifu. Kijana na utumishi, utakatifu. Kuna mtumishi atakayesimamia somo la utakatifu tu, naamini ni mama. Utakatifu, sitaingia kwa undani sana, lakini kijana, ili uwe mtumishi mwenye heshima zake, sio kwa binadamu, sio kwa mchungaji, sio kwa washirika, lakini kwa Mungu unayemtumikia, lazima uwe mtakatifu. Bila utakatifu huwezi ukampendeza Mungu. Amen. Amen. Utakatifu. Paulo amesema sio toeni roho zenu. Naomba tuelewane hii. Paulo hajasema toeni roho zenu, maana mambo ya kutoa roho watu wengi ni wanafiki. Unakuta mtu kabisa amekaa nyumbani, yeye analala amekoroma, anasema jamani tupo pamoja kiroho japokuwa kimwili hatupo pamoja. Acha kunidanganya. Hatupo pamoja kiroho na kimwili. Wewe unalala, mimi nachakarika kanisani. Kama hatupo pamoja, hatupo pamoja. Amen. Sasa Paulo amesema toeni miili yenu. Vijana, kwa nini? Miili yako ndio hekalu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi pale. Unaponajisi mwili wako, unanajisi makazi ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Giza na nuru haziwezi zikakaa pamoja. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, huwezi ukamtumikia Mungu lakini bado una mambo yako ya mikando mikando, una mambo yako ya kona kona. Hiyo utakuwa unafanya igizo, filamu ya Kinigeria hiyo. Maana wa Nigeria wanaigiza, wanaomba Roho Bwana ameshuka, mpaka we unaiangalia filamu unajikuta unaanza kuomba shandara baba baba, unazima kwanza filamu uombe na hao, kumbe hao ni igizo. Ushaiona mwigizaji anaigiza, anateseka analia mpaka wewe unayetazama na wewe unaanza, kumbe jamaa yupo kwenye igizo. Sasa wengine kanisani ni waigizaji. Usipokuwa mtakatifu ni uigizaji. Ndio maana Yesu akasema nenda, sikujui. Haya mapepo uliyokuwa unatoa ni maigizo. Hata katika maigizo unaweza ukashtua mtu akimbie, na una maana ya kufanya nini? Ya kumpiga.
Jina la Bwana lisifiwe. Hayo ni maigizo. Kuwa mtakatifu ndani ya mwili huu. Nimesikia lugha nzuri ambayo sikuwa najua juzi tu, ni najaribu kufuatilia kwenye hili jambo la ulinzi. Afisa mmoja polisi akawa anaongea na watu akasema, nyumba ya jirani inavunjwa hapo, wewe husikii. Asubuhi tunauliza, nasema hukusikia. Nyumba jirani kabisa inavunjwa kabisa, saa inaweza kuwa imepitiwa na usingizi. Lakini imekuwaje huyo jirani akivusha, wewe ndio unakuwa wa kwanza kusema asubuhi uliona. Sasa nikajaribu kuuliza hii kuvusha ndio nini? Kama hujui, Mungu akubariki. Mimi nishaijua manake, nilifuatilia. Sasa wengine wanavusha, alafu hapa asubuhi wanainua mikono yako. Acha na wewe bwana, unatuchafulia hali ya hewa. Jina la Bwana litukuzwe. Tulikuwa na binti moja kule Kibaha. Yeye anaenda kwenye mambo yake, lakini ni mwimbaji mzuri balaa. Jumapili tupo na yeye. Yaani asipoimba, anaitwa Monica, asipoimba yaani kama ibada bado tu. Sasa siku moja tupo kwenye kongamano kama hili hili tu. Ameshatoka kwenye mambo yako kaja. Waimbaji, alafu unajua waimbaji wana kielele. Ukisikia tu beat ikianza, unasikia wote wameshafika mbele. Unaweza fikiria ni wanariadha wanataka kuambiwa wanti ya mark. Hutaisikia waimbaji muda wa maombi wanaenda mbele. Muda wa kuimba shafika mbele wenyewe. Wanaangalia, wanacheleweshwa na microphone. Wapo tu hivi. Microphone wakipewa. Sasa Monica kafika pale mbele, kashajiandaa. Ameenda kuchukua microphone, alafu alikuwa mbabe. Ameenda kuchukua microphone. Aliposhika tu microphone, ilimpiga shock moja, alipigwa pale madhabahuni pa! Kafikiria kwamba ameteleza, hajaelewa somo. Kaenda kuchukua mara ya pili, pa! Unasubiri nini? Si wewe mwenyewe tunaanza, Mungu naomba unisamehe, sitarudia tena. Sasa hapa tutakutana na makina Monica humu ndani. Kuwa mtakatifu. Unapochukua hizi vyombo, unapokuja kusimama unainua mikono yako, iwe ni mikono mitakatifu. Amen. Hiyo mdomo wako iwe ni mdomo wa kumsifu Mungu, sio wa kuchumuchumu.
Hapo sasa.
Kuchumu ipo, ina muda wake, utachumu mpaka yenyewe ikuchoshe. Ukishapata kwako umetulia nayo, kama mfano kama mimi ya kwangu, nikirudi nyumbani kitu ya kwanza dadi mwa, nikitoka dadi mwa. Yaani hiyo itakuwepo tu kwa wakati wake. Sasa hivi hata Biblia inasema kwanza usimwamshe mapenzi kama bado amelala. Kitabu cha Suleimani, wachana na hizo vitu bwana, baki ukiwa mtakatifu. Amen. Amen. Na wakati ikifika, nikipata nafasi nitazungumzia mambo ya mahusiano. Lakini baki ukiwa mtakatifu. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu ya kweli. Amen. Isiwe kwamba baadhi ya hizo vitu kupendeza hivyo, umependeza hivyo, kumbe umefika kanisani umependeza. Saa uliofunga mkononi umenunulia na BF, mnaitaga BF. BF.
Boyfriend.
Ndio boyfriend.
Eh.
Tunasemaga bloody fucking name. Hiyo BF ma GF hizo.
Wamepewa
Tupekwane, tupekwane.
kwenye simu.
Tuambiane.
Hizo ni simu zenu.
Ay, ay, ay.
Kuna watu umewasema hapa majina mambo hata ukitaka kusoma hilo jina ulisomi. Limewekwa mpaka na kodi hilo jina.
Ni kweli.
Sema baba.
Hiyo tutazungumzia. Lakini utakatifu. Tunahitaji watu kanisani ambao ni watakatifu. Ukiwa mtakatifu nakwambia Bwana, unaweza ukaonekana uchaguliwe kumzaa Yesu Kristo. Maana Maria alikuwa mtakatifu, alikuwa bikira. Sasa hivi imetokea swala vijana wa kiume nasema siwezi nikauziwa mbuzi kwenye gunia.
Kabisa hamna.
Sina aibu kusema. Jina la Bwana litukuzwe. Sina aibu kusema.
Saini makopo.
Amen. Hakuna raha Kijana mnakutana siku ya kwanza madhabahuni. Siku hizi ndoa nyingi ambazo tunafunga sio ndoa takatifu, zilishachafuliwa mapema, mapema mno, mapema mno, mapema mno.
Ndio.
Hamna mabikira wa kiume wala wa kike.
Hakuna kabisa. Naweza nikasema na ujasiri mbele ya Mungu katika madhabahu ya Bwana, Mungu alinijalia kuwa binti ambayo mimi ndio nimekutana naye mara ya kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Kupata bahati kama niliyopata Kalisto mchungaji, jaji hapa duniani siku hizi. Lakini inawezekana imesha kutokea, imekutokea, lakini dumisha utakatifu sasa. Haya yaliyopita yameshapita, lakini kwa kuwa sasa unajua kweli, acha sasa uishi maisha matakatifu. Unaweza kuanza ubikira awamu ya pili. Kuanzia ulipomjua Mungu, unaishi maisha matakatifu mpaka siku ambayo utakapoingia kwenye ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Kwenye haya masuala hamna testing, testing. Microphone ndio tuna test. Hello, hello, hello. Haya masuala hamna testing. Wewe sio microphone unatestiwa bwana. Mpaka mnakuja na jumbe na msamiati fulani hapa. Na test mitambo. Mitambo yake hauna test.
Naye anakubali kuitwa mtambo.
Na yeye mtambo. Jina la Bwana litukuzwe.
Anaiba.
Leo kabla hatujamaliza hapa, vijana, kama unahitaji Yesu mara ya pili, wewe njoo tu madhabahuni, sema Yesu naomba uniokoe. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba swali.